Naam, karibu kwa mara nyingine katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Baragumu Live ambapo ni sehemu ya mahojiano. Naomba nikukumbushe kwamba usipate tabu, taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata hivi sasa kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Katika upande wa YouTube huko nako tupo, usipate tabu popote pale ulipo, unaweza kufuatilia mahojiano haya na yale yaliyopita kwa kuandika Channel 10. Kwa hiyo Channel 10 ipo kiganjani kwako popote ulipo, na yenyewe ipo hapo hapo kwa lengo la kuendelea kukuhabarisha wewe mwanafamilia wa Channel 10 au mtazamaji wa Channel 10. Na leo ni furaha kwelikweli kuwa na mgeni George Anthony Lugome ambaye yeye ni mpiga chapa mkuu wa serikali. Bwana we, mpiga chapa mkuu wa serikali, na tutakwenda kuzungumzia alama za taifa na gazeti la serikali. Tuko hapo eh? Najua tutafahamu leo hii chapa za serikali ziko ngapi, lakini pia magazeti yako mengi sana.
Zinatengenezwa vipi?
Mbona gazeti la serikali ili mtaani hatulioni?
Eh, kuna gazeti moja huwa linasingiziwa kwamba ni la taifa, lakini kumbe ni mwekezaji binafsi.
Liko wapi?
Yeah.
Kwa wengi huwa wanaamini lenyewe ndio la serikali.
Kwa hiyo tutafahamu mambo mengi sana, na kwa nini gazeti la serikali linaandika nini, umeelewa vizuri na linatoka wakati gani? Kwa hiyo yeye atatueleza.
Mm.
Mimi sitakuwa mzungumzaji sana. Naomba nitumie nafasi hii kukaribisha sana George Anthony Lugome, mpiga chapa mkuu wa serikali. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Naomba tupe salamu kutoka huko ulikotoka.
Naam, nashukuru kama ambavyo umesema, mimi ni George Lugome, mpiga chapa mkuu wa serikali. Idara ya kupiga chapa ya serikali ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na majukumu yake makubwa ni kuchapisha nyaraka zote za serikali, lakini vile vile tunasimamia nembo au alama za taifa.
Ndio. Ndio.
Alama za taifa tutakwenda kuziona leo kwamba alama za taifa ziko tatu, lakini vile vile ndio wachapishaji wa gazeti la serikali na ndiye mshauri mkuu wa masuala yote ya uchapishaji ya nyaraka za serikali,
Ni mshauri mkuu wa uchapishaji wa nyaraka za serikali.
wa uchapishaji wa nyaraka zote za serikali, kwa maana ndio tunaosimamia uchapishaji wa nyaraka za serikali. Kwa hiyo ukisoma kuna kanuni za usalama serikalini, kwa maana chini ya sheria ya usalama serikalini inaweza ikachapishwa na mtu binafsi, lakini lazima isimamiwe, kuna taratibu zake za kufanya. Yeah.
Labda tunaweza kuwa mtu tumemwacha kidogo. Tunaposema nyaraka za serikali ni zipi hizo?
Nyaraka za serikali, tunapozungumzia nyaraka za serikali tunamaanisha machapisho yote ya serikali, taarifa za serikali, ripoti mbalimbali. Serikali ina nyaraka nyingi sana inazozichapisha. Kwa hiyo zote zile zinatakiwa zichapishwe, kwa sababu uchapishaji wa nyaraka za serikali una taratibu zake. Kwa hiyo kwa maana ya kutunza hiyo haiba yenyewe ya nchi, yaani huwezi kuwa na nyaraka ya serikali alafu leo hii imetoka kwa format ile, kesho imetoka kwa format. Kwa hiyo serikali lazima iwe na format yake.
Ndio.
Lakini vile vile ni kwenye kwa jukumu zima la kutunza siri za serikali. Sio taarifa zote za serikali zinatakiwa zimfikie kila mtu wakati wote, hapana.
Ndio.
Kuna taarifa nyingine zinatakiwa zifikie baadhi ya watu, lakini kuna taarifa nyingine zinatakiwa zifikie watu tofauti, lakini kwa vipindi tofauti.
Ndio.
Sasa inawezekana taarifa ikamfikia mtu kabla ya wakati ambao haikuwa imepaswa kumfikia, then ikaleta madhara kwenye taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kulinda usalama wa nchi ni lazima kusimamia hayo.
Ndio. Sawa sawa.
Yep.
Naona serikali ina taasisi nyingi sana, na wizara nini.
Na
Ufanyaji kazi wenu umegawanyikaje?
taratibu, ukisoma kanuni za kudumu za utumishi wa umma zinaelekeza nyaraka zote za serikali zichapishwe na mpiga chapa mkuu wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo upo utaratibu, na kama ambavyo nimesema, hizi nyaraka za serikali unavyowasilisha, unatakiwa uwasilishe maombi ya kuchapisha kwa mpiga chapa mkuu wa serikali.
Ndio.
Na mpiga chapa mkuu wa serikali anaona kama wakati huu sasa labda kuna kazi nyingi za kufanya, wapo wale wachapishaji binafsi ambao tayari wameshafanyiwa vetting, wana uwezo sasa ukapewa kibali kwamba nenda kwa huyu kwa sababu ameshafanyiwa vetting, lakini mpiga chapa anabakia na jukumu la kuisimamia hiyo kazi kule.
Ndio. Hii kazi. Kwa hiyo kuna taasisi binafsi ambazo zinatambulika na yenyewe zinapata hizo tenda kwa ajili ya kufanya kufanyaje uchapishaji.
Yes. Yeah. Kabisa. Yeah.
Hasa nimeelewa hapo.
Lakini Si ni lazima ziweze, umezungumza swala la kuna nyaraka za siri za serikali kwamba ni lazima wawe wanafahamu kwamba kuna vitu fulani ambavyo ni siri havitakiwi kuvuja.
Yes. Na ndio maana sasa maana ya kuwepo mpiga chapa mkwasi kwamba nyaraka hii hata kama ni kwa namna gani haiwezi kwenda kwa mtu binafsi. Lakini nyaraka ya namna hii inaweza kwenda kwa mtu binafsi kwa usimamizi.
Kwa sababu inataka ende Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kwamba ile kwa sababu sio inabidi iende kwa umma labda. Kuna maana haitakuwa tena ya siri.
Yes.
Kwa ya siri kwa muda huu ambao mnajadili, lakini zile za siri mnazichapa nyinyi wenyewe ndani.
Kabisa.
Ndio.
Sawa.
Tuko hapo eh?
Nimefahamu.
Yeah.
Mimi nafikiri moja kwa moja tuanze kufahamu hizi chapa sasa za serikali. Baadaye tutakuja kuangazia ile gazeti la serikali. Tukianza kwenye chapa hapo.
Alama.
Ehe.
Alama za taifa.
Alama, yes, alama za taifa.
Yes.
Karibu sana.
Kama ambavyo nimesema kwamba idara ndio inayosimamia alama za taifa. Sasa kwenye alama za taifa tuna alama tatu.
Ndio.
Alama ya kwanza ni nembo ile ya taifa. Kwenye nembo ya taifa tunafahamu kwamba nchi zote duniani zinakuwa na nembo yake.
Ndio.
Ukiangalia Tanzania kabla ya uhuru, maana yake Tanganyika, tulikuwa tunatumia ile nembo ya mkoloni Mwingereza.
Ndio.
Ina simba na farasi yule wana kofia kichwani na nini, na haikuwahi kubadilishwa. Kwa hiyo ni nembo ambayo tuliitumia mwanzoni kabisa kabla ya uhuru.
Ndio.
Lakini baada ya uhuru ilitengenezwa nembo nyingine, ilikuwa ina bibi na bwana, ilikuwa ina mwenge pale katikati, huku chini kulikuwa na pamba na kahawa.
Ndio.
Ile ilikuwa ni nembo ya Tanganyika.
Sawa sawa.
Baada ya uhuru sasa mwaka 1980, baada ya muungano mwaka 64 ndio ikatengenezwa nembo ambayo kama hivyo tunavyoiona ina bibi na bwana.
Ndio. Muungano. Okay.
Sasa hii ndio nembo sahihi ya taifa.
Ndio.
Ukiangalia hapo katikati huku kuna bibi na bwana, lakini juu pale kuna mwenge.
Ndio.
Ule mwenge una rangi ya njano lakini na nyekundu kwa mbali juu. Alafu kuna bendera ya taifa imekaa hapo ambayo ina rangi zake sahihi.
Ndio.
Alafu tuna rangi nyekundu. Hiyo rangi nyekundu inawakilisha udongo wenye rutuba wa taifa.
Ndio.
Na kuna hapo kuna jembe na nyundo, amini na mundu, shoka na mundu.
Ndio.
Ni vitendea kazi kwa maana ya nyenzo za kufanyia kazi. Kwa hiyo inawakilisha nyenzo za kufanyia kazi.
Kazi.
Ingekuwa wakati huu mtu mwingine anaweza kauliza kwa nini tusiweke kompyuta, kwa nini tusiweke gari? Lakini hizi, yes, au trekta.
Au trekta.
Hizi zinawakilisha vifaa vingine vyote vya kutendea kazi.
Ndio.
Kwa maana sisi ni wakulima, lakini vile vile sisi ni wafanyakazi.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna mawimbi ya bahari ambayo rangi yake inafanana na ile blue bahari ya kwenye bendera. Kwa lazima zifanane hizi.
Ndio.
Na hii inawakilisha mito, ya water bodies zote tulizo nazo kama nchi. Kwa maana nchi hii ni tajiri wa hizo mito, maziwa na bahari.
Ndio. Ndio.
Lakini chini kuna mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Sasa huu mlima Kilimanjaro ukiutizama hapo unaonyesha ule inabubujisha ile theluji.
Ndio.
Sasa kwa sasa kuna vitu, kuna ukiangalia baadhi ya nembo zimeanza kuwa zinachezewa. Lakini unaona kuna maneno uhuru na umoja yaliyoandikwa kwa ustadi kabisa.
Ndio, ndio.
Na upande wa kushoto kuna karafuu, upande wa kulia kuna pamba.
Ndio. Pamba.
Ya kwanza ile baada ya uhuru nilisema kulikuwa na kahawa na pamba.
Pamba.
Sasa kuna karafuu na pamba kwa sababu ni muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwani samani, naomba tuanze upya.
Sasa
Mara ya kwanza kulikuwa kuna pamba na kahawa.
kulikuwa na pamba na kahawa.
Na hivi sasa
Sasa hivi kuna karafuu, maana tunawakilisha upande wa Zanzibar
hilo nilikuwa nataka
Visiwani.
ambao ni maarufu kwa karafuu.
nani ufafanuzi.
Lakini na huku tuna kilimo kingine pia pamba. Kwa hiyo zimewekwa zote hizo kuonyesha ule muungano.
Ndio.
Kwa hiyo ni nembo ambayo ilikuja baada ya muungano.
Ndio.
Lakini ukimwangalia yule bwana kule amevaa Kiafrika na yule bibi.
Ndio.
Bwana amevaa rubega na bibi amevaa gauni lake. Na huyu bibi amevishwa kilemba cha njano.
Ndio.
Sasa kwa hivi karibuni kumekuwa na alama ambazo zinapotoshwa. Lakini tukumbuke kwamba alama hizi zipo kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Na adhabu yake kwa yeyote anayekiuka alama hii au anayechezea alama hii anapata adhabu ya kifungo cha mpaka miaka 2 jela au adhabu ya mpaka 20,000 ama vyote viwili kwa pamoja, kutegemeana na hakimu sasa atakavyohukumu.
Ndio.
Kwenye adhabu hapa naomba turejee.
Kwenye adhabu, yes.
Kifungo cha miaka
Mpaka miaka 2 jela.
2 jela.
Yes.
Ehe.
Au fine ya 20,000, ya mpaka 20,000.
Mpaka 20,000.
Yes.
Kwa hiyo inaweza kuwa 10,000 mpaka 20,000.
Ehe. Sasa hii tuko kwenye mchakato pia wa kufanya mabadiliko wa hii sheria, marekebisho kwenye hizi sheria.
Marekebisho.
Kwa sababu sheria ilikuwa ya mwaka 64.
Ndio. Muda mrefu sana.
Umeona ni muda umepita. Kwa hiyo sasa tunataka tuko kwenye mchakato huo ili kuweza kubadilisha hata hizi adhabu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza tukasema tuanze sasa kurudi nyuma, tutoe kwanza elimu. Tutoe elimu kwa wananchi pia tuwarudishe. Halafu baadaye adhabu zinapochukuliwa, kwa sababu sheria ipo, ni kuimplement tu sheria, tungeweza kwenda moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Naam. Na kikubwa kinatakiwa kufahamika kwamba hii nembo ni nembo ya taifa, lakini ni kwa matumizi ya serikali pekee.
Ehe.
Itatumika kwa ajili ya shughuli za kiserikali. Hatutegemei kuikuta umeweka nembo hiyo kwenye ofisi yako binafsi. Hatutegemei kuikuta nembo hii umebandika kwenye gari lako.
Nyumbani. Ehe.
Hatutegemei kuikuta nembo hii umeweka nyumbani kwako.
Ndio.
Hii ni nembo ya taifa, inatuma kwa ajili ya matumizi ya serikali. Sheria imesema wazi kabisa kwamba nembo hii ni kwa ajili ya matumizi ya serikali pekee.
Ndio. Tu.
Kwa hiyo inapatikana, itatumika kwenye shughuli za kiserikali. Ukiingia kwenye ofisi ya serikali utaikuta. Na ndio maana kuna kipindi fulani, kama unakumbuka, utakuta watu walichanganya kidogo, wakawa wanasema rais amemuondoa bibi na bwana kwenye nembo ya taifa.
Ehe.
Hapana, kuna nembo ya rais na ana bendera yake, lakini na serikali kama taifa lina nembo yake.
Ndio. Ehe. Okay.
Yeah.
Nembo yake.
Kwa hiyo rais anapokuwepo ndani ya nchi, anaposimama atakuwa na nembo yake ya rais.
Ehe. Ya rais.
Yes.
Ndio.
Hata ukiangalia kwenye maadhimisho ama shughuli mbalimbali ambapo rais yupo, utaona kwamba kunakuwa na zile podium au mimbari mbili.
Mm.
Akizungumza waziri mkuu atasimama kwenye mimbari na nembo ya taifa.
Mm.
Taifa ndio.
Akizungumza waziri, akizungumza mtu mwingine yoyote atasimama kwenye hii nembo ya taifa.
Nembo ya taifa ndio.
Akisimama mwenyewe mwenye nchi atasimama kwenye nembo yake.
Nembo yake pale.
Yes. Hajamtoa bibi na bwana, ila ile ni nembo ya rais ikionyesha uwepo wake yeye mahala pale.
Nembo hiyo pale. Maswali yalikuwa mengi sana. Nashukuru sana kwa kujibu ile swali.
Naam.
Kwa sababu watu walikuwa wanaangalia zile nembo wanaona kama kuna utofauti fulani hivi.
Mm.
Wako wanasema, labda wamekosea, kumbe wako sahihi, hawajakosea.
Hawajakosea. Na nembo hii sisi kwa taifa letu, nembo ya rais ipo tangu tunapata uhuru
Ndio.
Uhuru.
Ndio.
na haijawahi kubadilishwa, tofauti na nchi nyingine ambazo kila rais unakuta anaweza akawa anakuja na nembo
No. Ndio.
Yeah.
yake.
Ana nembo yake ndio.
Lakini kwetu sisi rais nembo yake ni ile. Na ukianza kufuatilia kuanzia nyuma utakuta kuna baadhi ya maeneo ambayo Nyerere, Mheshimiwa nani hayati Nyerere alikuwepo, ipo ile nembo ya rais.
Ndio. Ndio.
Mwinyi akaja, ipo nembo ya rais.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwendelezo huo huo.
Mmepewa na nyinyi kusimamia ninyi ya rais hiyo ya taifa.
Sisi sasa tunasimamia hii ya taifa. Lakini kwa maana ya machapisho tunapofanya lazima hayo yote tuzingatie, kwa sababu tunakuwa tunavijua sasa zile hizi, hiki inatakiwa ikae hapa, hiki ikae huko.
Ndio. Mzingatie. Ndio. Ndio.
Mkuu.
Kwanza nimefurahishwa kwamba kuna marekebisho ya kisheria ambayo mnayafanya.
Mm.
Naam.
Ni kweli ukiangalia adhabu ni ndogo sana kwa karne hii hapa. Hata mtu kumwambia 20 haraka haraka anaitoa. Nataka nifahamu kama kuna uchunguzi wote ambao mmeufanya. Kwa nini watu wanabadilisha nembo ya taifa wakati matumizi yake sio nyumbani, sio ofisini kwa mtu binafsi, ni kwa ajili ya serikali? Kwa nini watu wanabadilisha?
Naweza nikasema ni ukiukwaji tu wa sheria.
Ndio.
Lakini kwanza tumegundua kuna kama nembo 5 hivi ambazo ni fake. Ukiziangalia kuna baadhi ya nembo fake, unakuta kuna nembo ina, yani huyu bibi na bwana wamewabadilisha. Bwana hajavaa rubega. Ukiangalia kwa mfano hiyo nembo ya kwanza hapo, bwana hajavalishwa rubega, bibi hajavalishwa kilemba kile cha njano.
Mm.
Unaona wamembadilisha.
Eh.
Lakini mwenge uliotumika pale umewekwa mwenge mwekundu ambao sio mwenge wetu ambao tunautambua kwenye nembo yetu.
Ndio.
Mm.
Mawimbi ya bahari na rangi ya bluu ya bendera sio rangi sahihi.
Ndio.
Lakini kule chini angalia ule mlima Kilimanjaro ulivyochorwa, sio mlima sahihi.
Ndio.
Lakini badala ya kuweka karafuu na pamba wameweka vitu ambavyo wala havifahamiki.
Kama maua hivi.
Ni kama kibustani, umeona?
Ukiangalia na ile nembo ya pili vile vile, mawimbi ya bahari pamoja na ile rangi ya bluu ya bendera sio sawa sawa.
Ndio.
Sasa hatujafahamu ni kwamba inafanyika kwa nia ipi.
Ipi?
Lakini all in all ni kwamba matumizi ya nembo hizi ambazo sio sahihi, maana yake inabadilisha, inaharibu ile haiba ya taifa. Na sisi ndio jukumu letu sasa kusimamia kuhakikisha tunarudi kwenye mstari.
Ndio.
Kwa sababu kwanza sio kwa ajili ya matumizi ya binafsi.
Yeah. Ndio.
Na wakati mwingine inachangiwa na hizo hizo taasisi za serikali ambazo sasa zinaenda kuchapisha kwa watu binafsi, na wale watu binafsi kila mmoja anafanya anavyotaka kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia.
Ndio.
Kwa hiyo mmoja akiangalia tu ama anatakiwa kuweka nembo anaweka anavyotaka yeye.
Ndio.
Au inawezekana kuna mtu tu aliamua aanze kuichora
Kuonesha ubunifu wake.
kuonyesha ubunifu wake. Yes. Kwa sababu kuna wengine waliuliza kwa nini huyu bibi amevalishwa, bwana amevalishwa bega, kwa nini asingevaa suruali na shati?
Ndio.
Lakini ule ndio ulikuwa utamaduni wetu tangu mwanzo. Hatuwezi kuondoa, pamoja na kwamba ndio teknolojia na mambo mengi yanabadilika, lakini ule ndio utamaduni na ile ndio nembo iliyochaguliwa kwa ajili ya kuiwakilisha taifa letu.
Ndio. Alisema wale wabunifu wa vazi la taifa mnaweza mkapata kitu hapo eh?
Naam.
Emili, sio wanahangaika sana.
Wasije wakakosea kwenye kuchapisha hizo nembo.
Wanaweza kupata chochote hapo kwenye hili. Umeona? Sawa, tuendelee. Kuna siku hizi teknolojia imekuwa. Umesema hii nembo hairuhusiwi kutumika nyumbani, hairuhusiwi. Kuna watu wanaweka kwenye profile picture nembo. Hilo nalo ni kosa.
WhatsApp, Instagram, Facebook.
Ukisoma sheria inasema, ukisoma ile section ya 6(1) inakwambia kabisa ngao ya taifa haipaswi kutumiwa kwenye vitu binafsi, kwenye vitu vya taasisi binafsi au mtu binafsi.
Kwa hata kuiposti kosa.
Sasa kwenye kuiposti inawezekana akaiposti kwa maana ameposti sasa nembo sahihi,
Ndio ni nembo sahihi.
lakini haipaswi kutumia. Kwa mfano huyo mtu kama anaposti sijui labda kama profile, lakini mimi nikiisoma sheria inaniambia usiitumie kwenye shughuli zako binafsi, kwa sababu unaweza kukuta ameweka na anatangaza biashara yake, sikishatumia kwenye jambo ambalo ni binafsi,
Binafsi. Na hii ndio.
Ambao aliendani kabisa.
ambayo sio sawa sawa.
Na vipi upande wa viongozi? Kwa sababu tuna viongozi wengine marafiki zetu, Mwakapotea unakuta kwenye profile picture yake ya WhatsApp kaweka.
Sasa mtu kama kiongozi kama anataka kuonyesha ule uzalendo angeweka tu bendera ya taifa.
Ya taifa.
Yes.
Hiyo inaruhusiwa.
Lakini ile ni serikali.
Serikali.
Ndio maana hata kwenye nyaraka ya serikali, yani hii ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo nembo. Hata yale maneno sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayapaswi kukaa juu ya nembo, yanapaswa kukaa chini ya nembo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa maana hii ndio jamhuri yenyewe.
Ndio. Emili, tuondoke hapo kwa sababu alama ziko tatu.
Tatu.
Nadhani hapa inatosha kwa sababu tukisema hii, unajua kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia kwenye hii ndo alama ya taifa yenyewe hii. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia. Nadhani hii ndio ilimkuta miongoni, kuna msanii mmoja nafikiri aliichora kama nakumbuka vizuri alafu akakosea. Na nafikiri mlimuita.
Aliitwa na akaambiwa aitoe kwanza kwenye hizo nani mara moja haraka sana, na hata wengine wamekuwa wakitumia, yani wakitumia hizi alama visivyo, na wamekuwa wakiitwa na kuonywa na
Yeah. Ndio. Yeah, ni kweli. Wasanii mtaleta ubunifu jambo lolote lakini sio alama za taifa.
yeah.
Karibu.
Mimi alama ya pili ni bendera.
Ndio.
Sasa ukiangalia baada pia muungano tulikuwa na bendera ilikuwa na rangi tatu. Ilikuwa na rangi ya kijani, nyeusi ambayo ilikuwa na strip zile za dhahabu, afu chini tena kijani, na ilikuwa imegawanyika kwa maana ya kama mstari namna hii.
Ndio.
Baada ya uhuru, maana hiyo Tanganyika sasa.
Ndio. Ndio.
Baada ya uhuru tarehe 26 Aprili ikaja sasa bendera rasmi ya muungano ambayo na yenyewe ina rangi nne. Ukisoma kwenye sheria inakwambia bendera ya taifa imegawanyika kwa maana ya juu kuna rangi ya kijani, chini blue ambayo itakuwa imetenganishwa na rangi nyeusi.
Ndio. Ndio.
Lakini ile nyeusi na yenyewe itakuwa imetenganishwa na hizo strip za dhahabu. Kwa hiyo bendera ya taifa letu ina rangi ya kijani, dhahabu, nyeusi na blue.
Ndio.
Hakuna rangi ya njano kwenye bendera ya taifa.
Hakuna rangi
Ya njano kwenye bendera ya taifa. Yaani hakuna mahala popote au hakuna sheria inayoitambua hiyo rangi.
ya njano.
Naomba urejee tena rangi za kwenye bendera ya taifa.
Kijani, dhahabu, nyeusi na bluu.
Ndio. Ehe. Walimu wametudanganya sana shuleni huko.
Na hii ni sheria ya tangu mwaka 1964, ikafanywa marejeo yake mwaka 1971.
Na sisi tumesoma hivyo.
Ndio.
Imetaja vizuri kabisa. Sasa na hizi rangi ili uzipate sawa sawa, kuna vipimo vyake vya hivi rangi.
Eh. Eh.
Yaani rangi yoyote ili ikamilike kuwa rangi ni mchanganyiko wa rangi nne.
Ndio.
Umezichanganyaje sasa kupata rangi hizo? Kwa hiyo kwa mtizamo, kwa macho, of course hata mimi shule nilisoma rangi ya njano.
Mm. Ya njano.
Lakini nimekuja kusoma sheria ni ya siku nyingi na inasema ni dhahabu.
Eh. Mm.
Sasa tumeshawaandikia Wizara ya Elimu kwenye kubadilisha hiyo mitaala, lakini tumeendelea kutoa hiyo elimu kwamba hapana, rangi ni ya dhahabu, na hizi rangi kila moja inawakilisha kitu kwa taifa letu.
Ndio. Mm. Kitu ndio.
Kwa maana ya kijani inawakilisha uoto wa asili na udongo wetu wenye rutuba.
Mm.
Rangi ya dhahabu inawakilisha madini. Hatusemi kwamba sisi tuna dhahabu, inawakilisha madini yote yaliyopo nchini.
Nchini.
Nyeusi maana inaonyesha sisi watu weusi, lakini na bluu bahari inaonyesha uwepo wa mito, maziwa, bahari ambavyo tunavyo nchini.
Sisi. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ili uipate hiyo, kwa mfano hiyo rangi ya dhahabu, maana yake kuna vipimo.
Ndio.
Nasema ile kuna rangi nne tumesema kwenye mgawanyo wa rangi ambazo ndio zinaleta rangi moja.
Mm. Ndio.
Kwa mfano ile ya njano, hiyo ya dhahabu ina cyan 4%, alafu magenta 8, njano 100 na nyeusi 0.
Ndio. Mm. Mhm.
Ndio utaipata rangi iliyokusudiwa kwenye bendera ya taifa letu.
Mm.
Na ili iwe bendera ya taifa
Mm.
ipo katika vipimo vya uwiano. Yani lazima iwe kwenye uwiano ambayo ni 2 ya 3.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa bendera kubwa kabisa tulionayo ni ile ya futi 12 kwa 8.
Ndio.
Maana urefu wa futi 12, upana wa futi 8.
Na.
Ndio.
Na hizi ndio zile unazokuta kubwa kabisa ambazo zinatumika kwenye majeneza ya viongozi, inatumika kwenye majeneza ya viongozi, maaskari wanapofariki na nini.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini bendera ambayo inapeperushwa kwenye mlingoti wa bendera inakuwa na uwiano wa futi 3 kwa 2.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio bendera.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukauliza kwa nini? Mtu mwingine inawezekana ana rangi za bendera lakini sio bendera.
Sio bendera.
Ili iwe bendera lazima ifuate vipimo hivi.
Ndio.
Yeah.
Kuna bendera ambazo ziko tayari ziko mtaani ambazo mmehisi kwamba zimekosewa rangi.
Sasa kuna idara maalum zinashughulikia na bendera.
Okay.
Watu wote ambao wanakuwa wanaweka zile bendera maalum huwa wanaambiwa zishushwe, zinashuka, haziwezi kupeperushwa
Ndio. Ni.
Na kingine bendera feki.
bendera fake, kwa sababu pia bendera ina
Mm.
Kuna wanamichezo huwa wanaenda nje. Hata majuzi hapo wamelalamikia hatujapewa ile kitambaa chenyewe. Tunapewa ile ambayo imechorwa tu ile bendera. Hapa majuzi hapa kuna wanamichezo walienda nje wakasema mara nyingi tunataka ile original yake kile kitambaa lakini hatupewi.
Mm.
Of course bendera ina masharti yake, na tunasema bendera inaweza ikatumika kama kwa matumizi ya serikali, lakini vile vile inaweza ikatumika kama pambo. Pambo sasa ndio inaweza kutumika na hao wana michezo,
Mhm.
Wanamichezo.
Mhm.
lakini na yenyewe anapoibeba ile bendera lazima ibebe kwa heshima.
Ndio.
Yaani huwezi kukuta mwana michezo sasa anapigia deki bendera au ameiweka chini, kwa sababu unasema bendera isiguse chini.
Mm. Ndio.
Lakini bendera au mahotelini, unaona kwenye hoteli hizi kubwa 5 star, 3 star zinapeperusha bendera za wageni waliopo na hawazishushi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Bendera ya taifa inatakiwa ishushwe saa 12, ipandishwe saa 12 asubuhi, ishushwe saa 12 jioni.
Ndio.
Lakini zile za kwenye mahoteli pia hazishushwi, ni kwa sababu hiyo zinatumika kama pambo.
Ndio.
Na wao pia wana masharti kwamba ukiiweka bendera maana zote ziwe saizi moja.
Moja.
Mlingoti utakao peperushia bendera lazima uwe saizi moja.
Vifanane.
Mm. Isionekane hii bendera ya taifa fulani imekuwa ndefu
Yani yes, usije ukaonyesha bendera yako wewe basi ndio ndefu zaidi, alafu yani ehe, na nyingine ni fupi.
kama unatawala hivi.
Hapana. Kwa hiyo kama una wageni 6 kutoka nchi 6, bendera zao zote ziwe na size moja.
Ndio.
Kuna taifa moja huko ukienda wanashindana, yani huyu amepeperusha bendera yake kaiweka juu mita 100 juu, Alafu mataifa mawili haya, huyu mwingine akapandisha mita 150 juu, kwamba wanashindana wenyewe.
Sawa sawa. Eh. Nishawafahamu hao. Wanashindana, wale wanasigana. Ndio.
Naam.
Bado kwenye matumizi ya bendera hapo hujaeleza.
Naam.
Umeeleza kwamba lazima inaweza kutumika na serikali pia na watu binafsi, lakini inapaswa kubeba kwa nidhamu, kwa sababu ni utambulisho pia wa taifa letu.
Naam. Wa taifa.
Na ninyi ndio mnahusika kwenye utoaji wa hizi bendera?
Sisi tunasimamia kwa maana ya kusimamia hizo rangi za bendera. Sisi ndio tunaochapisha na kuhakikisha kule inatumika.
Basi. Ndio.
Kwa hiyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna idara ya maadhimisho na sherehe za kitaifa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ile sasa inasimamia kwenye shughuli zote za kiserikali kuhakikisha bendera inayotumika ni sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa maana chini yote tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha popote ambapo inatumika basi iko bendera sahihi, kwa sababu hata kwenye ofisi zote za serikali lazima ziwe na zipeperushe bendera.
Ni sawa. Bendera.
Na labda sasa kwa faida ni kwamba kuanzia mwaka 2015 nchi wanachama wa Afrika Mashariki walikubaliana kupeperusha na bendera ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo unapoiweka lazima kila ofisi iwe na milingoti mitatu, hasa zile makao makuu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa mfano wizara lazima iwe na milingoti mitatu ya bendera, lakini anaweka na mashimo mawili ya akiba.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza atapeperusha bendera ya taifa, lakini anapeperusha na bendera ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Lakini vipi hii taasisi ikitembelewa na Mheshimiwa Rais? Maana yake itatumia mlingoti wa tatu kupeperusha na bendera ya rais.
Bendera ya rais.
Lakini vipi ikiwa kuna ugeni wa kutoka nchi nyingine, maana rais wa nchi nyingine kaja kutembelea, na tunapoanza kuweka milingoti ya bendera, yani bendera ya kwanza inakuwa bendera ya taifa, lakini kunapokuja rais mgeni, kwa heshima anapewa nafasi peperusha bendera yake kwanza, alafu bendera ya taifa, bendera ya Afrika Mashariki zinafuata kwa mtaratibu huo.
Ndio. Ya kwanza. Sawa sawa. Mambo ambayo huenda ulikuwa unayaona lakini unakosa ufafanuzi, leo unapata nafasi ya kupewa ufafanuzi hapa. Ni mara chache haya mambo unaweza kuwa unayapata. Tuende kwenye alama nyingine.
Kwenye hizi bendera pia, kwa kumalizia, kwenye matumizi pale kuna zile bendera za magari zinapeperushwa kwa viongozi ambao wanastahili hiyo, maana labda mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini na yenyewe huwa zina taratibu zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani akija kiongozi mkubwa, maana yake huyu mdogo hatapeperusha, ukiacha wale wa kitaifa.
Ndio.
Kwa hiyo zipo bendera za magari na zinatakiwa ziweke upande ambao kiongozi amekaa.
Ndio.
Isije ukaja ukakuta siku moja labda kiongozi ameweka bendera alafu anaendesha mwenyewe.
Ipo upande
Kuna baadhi ya watu, na mfano naona kwa mfano wabunge hao, unaweza kukuta anajiendesha alafu anapeperusha bendera. Yaani bendera iko huku, yeye amekaa mwanae, alafu yeye ndiye
bendera ipo kushoto.
Hivi
anamuendesha. Kwa hiyo anampeperushia huyu aliyekaa huku.
alafu ni sahihi kwa mbunge kuweka bendera ya taifa, kupeperusha bendera?
Sasa kwa bendera ya taifa, mbunge apeperushi bendera ya taifa, anapeperusha bendera ya mbunge.
Wana bendera zao ya mbunge, yes, wanapewa bendera zao.
Sawa.
Lakini kuna bendera za mezani
Ndio.
Mezani ndio.
zinawekwa, ambayo wanasema kwa viongozi sasa wa serikalini, kuanzia viongozi waandamizi wanatakiwa waweke bendera mezani.
Ndio.
Lakini bendera mezani inatumika pia wakati wa kusaini mikataba ya kiserikali.
Ndio.
Sasa viongozi wale wakubwa hasa wa kisiasa, kuanzia ngazi ya mkuu wa mkoa, labda waziri, wao wanaruhusiwa pia kuweka bendera nyuma ya kiti chake, lakini itakaa hapa immediate right wanaita. Na akiweka nyuma hatakiwi kuweka mezani.
Naona kuna watu wanakosea huko, nimeshaona haraka haraka hapo.
Sasa ndio tuendelee kuwakumbusha. Kwa ukiacha sasa bendera,
Na hiyo popote atakapoenda anaruhusiwa kutembea na hiyo bendera, labda kuna maadhimisho fulani, kuna kiti chake pale, anaruhusiwa kuweka bendera yake nyuma.
kama anakwenda mheshimiwa waziri labda amekaa sehemu, anawekewa bendera kwa sababu kwa ile jambo analofanya la kitaifa anakuwa na bendera.
Ndio kitaifa, ndio. Ofisini kwake
Au wanaenda ofisini kwake pia kunakuwa na bendera.
ndio.
Anaweza akaweka either ya mezani au ile ya nyuma.
Awe sawa.
Yes. Na bendera zile za kwenye mlingoti pia mpaka kamba za kupeperusha bendera ni tunatumia rangi tatu, either kijani, njano ama blue.
Ndio. Ndio.
Na zenyewe zinakuwa ni kamba maalum.
Ni kamba tu za manila zile, lakini isiwe rangi tofauti na hiyo.
Za kawaida.
Njano, kijani au
Yaani njano, kijani na bluu.
Na blue.
Rangi nyeupe inatumika kupeperusha bendera ya rais tu au bendera ya jeshi.
sawa. Unaona muda unaenda na mambo mazuri kweli kweli hapa, unapata nondo za kueleweka hapa.
Naam. Ndio.
Ehe.
Sasa alama ya tatu tumalize labda ni wimbo wa taifa.
Sema hizi nondo natamani. Wimbo wa taifa.
Hapo sasa.
Huu wimbo wa taifa kwanza na wenyewe mwasisi wa huu wimbo wa taifa mtu mmoja anaitwa Enoch Sontonga.
Mm.
Ni kutoka bara, ni nchi ya South Africa, Afrika Kusini.
Mm.
Na ulitungwa huu wimbo wakati ule wa harakati za ukombozi.
Mm.
Nchi za Afrika hizi walivyokwenda wakaupenda, ulikuwa ni kama wimbo wa dini.
Mm. Ndio.
Baadaye ukawa unatumika kule na hizi nchi nyingine ukaupenda.
Kweli.
Ndio maana unaona ala za wimbo huu unatumika kwetu, unatumika South Afrika Kusini, unatumika Namibia
Kweli.
Zambia.
na Zambia.
Mm.
Kwa hiyo hawa viongozi akiwepo hayati Mwalimu Nyerere waliutoa huku.
Ndio.
Na kwa wimbo wa taifa unapoimbwa lazima uimbe biti zote mbili na ufate zile ala zilizowekwa.
Ndio.
Yaani ile ala ya wimbo wa taifa ndio ifuatwe.
Ndio. Mm.
Na tunapoimba sisi wimbo wa taifa tunatakiwa tusimame mikono ikiwa chini,
Kikakamavu.
Hivi.
wala sio tumeweka mkono kifuani au tunajishika, hapana. Uonyeshe uzalendo. Yaani sisi kwetu kuonyesha uzalendo ni kushusha mikono yako chini na sio kuweka.
Ndio. Mikono chini.
Kwa hiyo kila nchi ina tamaduni zake. Kuna nchi ambayo ukiimba wimbo wao wa taifa wataweka. Sisi tukiimba wimbo wa taifa tunatakiwa kushusha mikono yetu chini.
Ukakamavu. Mm.
Kwa hiyo watu wamekuwa wakiiga kwenye haya hizi nchi nyingine kwamba amemuona mwingine kaweka mkono hapa
Mm.
Aweke hivi.
Kaweka.
na yeye anataka aweke mkono hapa.
Hasa wana michezo mkuu. Tumeona mara nyingi wanafanya hivyo, hata timu yetu ya taifa pia.
Sasa tumekuwa tunawakumbusha kwamba hapana, yani tusiige wale wanafanya nini.
Mm.
Sisi taratibu ya wimbo wetu wa taifa tunatakiwa tushushe mikono chini na tuimbe beti zote mbili.
Mbili.
Na ndio maana baada ya kuona hapo katikati kulikuwa na watu wameanza sasa kuingiza na beats tofauti, serikali ikaelekeza kwenye matukio yote ya kitaifa ipigwe brass band na sio CD.
Ehe. Mm. Okay. Kwamba kuna mkito fulani huwa unaongezeaga.
Yani mtu anataka kuimba ile wimbo Mungu ibariki anaivuta, mwingine sio anataka aweke mbwembwe zile. Hapana, yani wimbo wa taifa hutakiwi kuweka mbwembwe yoyote. Uimbe kama ulivyo, maelekezo yanavyo, zile ala zile zifuatwe.
Wasanii wanaruhusiwa kuimba wimbo wakaingia studio?
Kuimba studio hakutakiwi kwa
Ndio hicho anachozungumzia kuweka beats.
Haitakiwi.
maana ya kuimba wala kuubadilisha. Na hata juzi hapa kuna msanii mmoja amefanya kamchezo kidogo, alitaka kuutumia ule wimbo akakatazwa haraka sana asiendelee kuutumia.
Ehe. Ndio. Huyu inabidi uimbe. Na unaimbwa mazingira gani? Hapa tuanzie hapa.
Wimbo wa taifa unaimba kwenye shughuli za kiserikali ama shughuli za kitaifa. Lakini tukuonyesha kwani kupata ule uzalendo sasa, watu wote waujue wimbo, ndio maana unaimba mashuleni. Watoto waimbe wimbo ule mashuleni asubuhi.
Mm.
Sawa, kabla hawajaingia labda darasani.
Ndio.
Pia kuupata na kuuelewa, kwa sababu pia ni aibu wewe kuwa Mtanzania na haujui wimbo wako wa taifa. Kwa sababu wimbo wa taifa ni kama sala au dua kwa nchi yako.
Ndio.
Sasa hauijui hata hiyo dua yenyewe, ni aibu na wewe unajiita ni Mtanzania. Kwa hiyo ndio maana yanaimba kwenye matukio yao.
Huko kwenye taasisi nyingine za mikusanyiko ya watu, kwa sababu ni dua wamesema, huenda mchungaji siku moja akaanzisha au shehe huko msikitini akaanzisha kwenye nyumba
Kwenye nyumba ya ibada.
Yaani ndio maana tunasema kwenye shughuli za kitaifa, tunafanya jambo hili kwa ajili ya taifa.
za ibada huko.
Ukiimba wimbo wa taifa haina shida, ila uimbe kwa kufuata sasa taratibu, sio uimbe sasa kwa kuanza kupiga vile unavyotaka.
Okay. Ndio.
Hapana, wimbo uimbwe kama unavyotakiwa kuimba.
Majeshi, unapoimba huu wimbo ni kama jeshi la polisi, magereza, jeshi la wananchi, wao wanapaswa kufanya nini wakati wimbo huu unaimba?
Naam.
Na wale ambao wamevaa wanasema full gwanda, wao wanatumia neno hili.
Kwa majeshi na wenyewe wana taratibu. Sasa wimbo unakuwa na taratibu, ndio maana unaona akiwa mwanajeshi yoyote wimbo unapigwa atapiga saluti mpaka wimbo unaisha.
Ndio.
Lakini kama hajavaa uniform hawezi kupiga saluti. Kwa hiyo ule ni utaratibu wa kwenye majeshi. Huku kiulaiani ambako sasa ndiko tunakuzungumza, kwa sababu kule jeshini hakuna mwingine anaweza kuchezea. Na ndio maana sisi tunatoa zaidi elimu huku kwenye nani, Kwenye watu hawa wengine wapate kufahamu.
Nidhamu. Ndio. Ndio. Hivi ni utaratibu kwamba mashuleni kuimbe wimbo wa taifa asubuhi?
Wanatakiwa waimbe hii wimbo, yani ule ni utamaduni au utaratibu, waimbe ili pia waufahamu ule wimbo, kwa sababu mtu unamfundisha tangu mtoto.
Ah, sawa.
Tunaposema uzalendo, si unaanzia chini?
Ndio.
Kwa hiyo wanaimba kwa maana ya taratibu zile ili kuufata ule wimbo wa taifa.
Ndio.
Lakini ndio sasa hivi pia tunaimba na wimbo wa Afrika Mashariki, ila na wenyewe una taratibu zake kwamba akiwepo kiongozi mkuu wa nchi ataimba beti mbili, akiwepo wa viongozi kuanzia nchi mbili wataimba beti zote tatu.
Ndio. Kuna ndio. Ndio.
Lakini kama hayupo kiongozi wa kitaifa, wako viongozi wa chini, mawaziri sijui nini, wanaimba beti moja.
Sawa.
Kwa hiyo una taratibu zake.
Twende kwenye gazeti la serikali.
Gazeti.
Naona muda tuna dakika kama 5 hivi za kuhitimisha, lakini baadaye utaomba nisaidie usahau hivi.
Ehe, kwa
Kuna baadhi ya watu wanashona nguo juu mpaka chini mfanano wa bendera ya taifa.
Au kanembo mwenyewe anajiwekea.
Ana yeah, no, ndio maana nasema inaweza ikatumika kama pambo, na wale wamevaa rangi za bendera, hajavaa bendera.
Sio? Hapo sawa.
Tumtafsiri hivyo.
Yes.
Sawa.
Na una
Ndio maana nakwambia ili iwe bendera, vipimo vile vya bendera uvizingatie. Lakini rangi ya bendera ruksa kuonyesha wewe uzalendo wako.
Mzee Matete huko sawa? Sawa.
Sasa gazeti la serikali.
Ndio.
Gazeti la serikali ni jarida linalotoa taarifa za serikali na binafsi na linachapishwa na mpiga chapa mkuu wa serikali.
Ndio.
Mhariri mkuu wa gazeti hili ni Ofisi ya Rais Utumishi. Yeye ndio anahariri gazeti hili na lipo kwa mujibu wa sheria ile ya utumishi, na ukisoma kwenye kanuni za kudumu za utumishi wa umma, kanuni C 27 mpaka 30, utapata kuhusiana na gazeti hili.
Ndio. Ndio.
Na gazeti sasa hili linatangaza matangazo yale ya kiserikali, lakini vile vile inatangaza matangazo binafsi. Kwa hiyo unapozungumza ni taarifa zipi zinachapwa. Kwa upande wa serikali ambazo ni government notes, tunachapisha taarifa za watumishi kuajiriwa, kuthibitishwa kazini, kufukuzwa kazi, uteuzi na vitu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile inachapisha tarehe za kuanza matumizi ya sheria. Sheria zote lazima zitangazwe kwenye gazeti la serikali.
Yeah. Ya serikali, yeah.
Lakini kubatilisha hati za umiliki wa ardhi, pia kutangaza sheria ndogo ndogo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Matumizi ya maji, sijui unachimba visima, lazima waombe kwenye gazeti la vile vya kiserikali vile vikubwa na nini.
Ya kiserikali. Ah, okay.
Matumizi yani unataka kufanya matumizi makubwa ya maji, lazima uombe hicho kibali kitangazwe kwenye gazeti la serikali, alafu ndio unapewa kile kibali, kinatangazwa yani baada ya kuwa umepewa.
Ndio. Lengo lake ni nini?
Matumizi sasa inatokana kwenye zile sheria zao zile mbalimbali.
Ndio.
Unakuta maji kila mmoja si anahitaji. Sasa kama wewe unataka kuchukua maji lita milioni 1 kwenye mto, si lazima utangazwe
Ni kweli.
Yeah.
ili kujua hao wengine wanapata au hawapati.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni taratibu ambazo zinahitaji.
Oh, hata kama kuna wanakupinga watokee.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo usipotangaza na ukaanzisha ule mradi unaweza
Maana yake ukikamatwa ni kosa kwa mujibu sasa ya sheria yao kule.
wa sheria. Sawa. Ehe.
Lakini kuna taarifa binafsi ama hizo nasema general notes zenyewe, yes, kupotea kwa mfano kwa hati miliki, unataka kubadilisha jina,
Anatafutwa huyu.
Vyeti.
Vyeti.
vyeti vimepotea, sijui mirathi, lazima utangaze kwenye gazeti la serikali.
Ndio.
Na utaratibu wa kutangaza ni matangazo yote ya serikali kwanza kutoka kwenye taasisi za serikali hayalipiwi. Kwa mfano wale watu wamesoma wanapata idhini, wale wahasibu NBA, ya?
Ndio.
NBAA, ili awe lazima atangazwe kule kwenye ile gazeti, au wale bodi ya manunuzi ya umma wanatangazwa kule.
Ndio.
Kwa hiyo wale ni taasisi zile za serikali hazilipii.
Ndio.
Lakini haya matangazo binafsi, una mirathi, una nini, unatangaza, unalipia 20,000 tu.
Ndio.
Na utaratibu wake ni kwamba lazima tangazo lile linaenda kwanza utumishi. Utumishi wao wanalihariri na kulileta kwetu.
Ndio.
Binafsi lazima uanzie kwetu sasa kwenye idara ya kupiga chapa, ulipie 20,000, unapewa control number, unalipia, na then linaenda utumishi, wanahariri na linatangazwa.
Ndio.
Na inatakiwa litufikie kwetu sisi kabla Jumanne ili litangazwe Ijumaa, kwa sababu linatangazwa mara moja tu kwa wiki
Ndio. Ndio.
Na linatoka Ijumaa peke yake.
ambayo ni Ijumaa ndio
Okay, sawa.
Ndio.
linatoka. Yeah.
Na lengo lake ni kwa kuanzisha gazeti ni kutoa taarifa muhimu za serikali binafsi zitakazotumika kama marejeo katika utendaji na maamuzi mbalimbali ya serikali.
Ndio. Kesi huko mahakamani.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunayo magazeti pale ya kabla ya uhuru yapo.
Yako pale.
Na yanatumika kwa sababu ya kufanya maamuzi mbalimbali.
Sasa
Kuna jambo lilikwisha fanyika huku nyuma. Ni ukweli au ni huyu mtu amezuka tu na kusema lilishafanyika?
Ndio, sawa.
Sasa naam.
Kwa sekunde chache naomba tumsaidie. Unauza gazeti la serikali, niliuliza mara sasa linapatikana wapi, taarifa zake mimi nitazisoma wapi hizo?
Yes.
Hizo taarifa za gazeti la serikali.
Yeah. Gazeti la serikali tunalitoa kwanza kwenye kama nakala mango, maana yake hard copy, lakini vile nakala tete.
Ndio. Ndio.
Sasa hii nakala mango hiyo inapatikana kwenye maduka yetu ambayo kwa sasa tuna maduka mawili tu, Dar es Salaam ofisi zetu zipo pale Keko na Dodoma ziko pale Windini.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini inapatikana pia kama soft copy ambayo mtu yoyote anaweza kudownload akaipata
Ndio.
Mtandaoni.
Okay.
kwenye mtandao, ambao akifungua kwenye website ya ofisi ya Waziri Mkuu, akienda pale kwenye nyaraka anaipata gazeti la serikali au ofisi ya Rais Utumishi.
Sawa sawa. Ndio. Shukrani. Asante sana. Najua yako mambo mengi sana lakini naomba tukuahidi mtazamaji, naona nimepokea SMS nyingi sana. Tutamuomba tena siku nyingine aweze kuja hapa tupate ufafanuzi wa kina, ila kwa leo naomba tuishie hapa. Tulikuwa na George Anthony Lugome, ni mpiga chapa mkuu wa serikali, na mada tulikuwa tukizungumzia alama za taifa na gazeti la serikali. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu ni Emily Lazarus. Ni marudio ya Asubuhi Njema na kujia hivi punde.